Sisi watu wa Mji Mkongwe tunakataa kuingia bodaboda katika Mji Mkongwe kwa sababu ya madhara mengi yanayohusiana na usalama wa raia. Njia za Mji Mkongwe ni vichochoro vyembamba sana, hata watu kupishana kwa dhiki, na bodaboda ni vyombo vikubwa, vizito, vina engine kubwa na vinakwenda kwa kasi ndani ya vichochoro vya Mji Mkongwe. Inapotokezea ajali inakuwa na madhara makubwa zaidi. Njia hizo za Mji Mkongwe ambazo ni nyembamba sana zinatumiwa na watu wengi, hakuna nafasi nyingine ya kupita bodaboda. Kama zinapishana bodaboda mbili tu katika njia za Mji Mkongwe, basi hakuna tena nafasi ya kupita mtu. Ulipojengwa Mji Mkongwe haukufikiriwa kutumika kwa vyombo vikubwa kama hivi. Kulikuwa na baskeli ambazo hazina mingurumo, nyembamba, hazitembei kwa kasi na haziwezi kusababisha athari kubwa, lakini nazo zilipangiwa utaratibu maalum wa kujali watumiaji na wakaazi wa Mji Mkongwe. Hizo baskeli zilikuwa zikikadiriwa mwendo wake na ilikuwa ni marufuku kupita kila eneo la Mji Mkongwe. Bodaboda zina mingurumo mikubwa na Mji Mkongwe umekusanya nyumba nyingi muhimu ambazo huhitaji utulivu zaidi. Kuna mahakama, ofisi za serikali, hospitali, skuli, misikiti na hoteli za kulaza wageni. Bodaboda zina fujo sana na hazifai kuingia Mji Mkongwe. Bodaboda zinatumika katika kufanya uhalifu kwa kuwapua mikoba akina mama katika Mji Mkongwe. Watu wa Mji Mkongwe tuwache uvivu na tutembee kama ilivyokuwa kabla ya bodaboda. Tulikuwa tukitumia usafiri gani? Mji Mkongwe sio mkubwa. Kama unauzunguka mji wote kwa mwendo wa kawaida kwa miguu haifiki saa moja, lakini kama una mizigo kuna marikwama na gari ambazo zinazunguka mji wote mkongwe.